Ile mi naona kama twafanana tena vile tulikaribishwa huko nyumbani baada ya ile baby shower.
Mhm. Mhm.
Najua vile wanasema wakati wana ndio wakasema hii anakaa babake masikio, macho anakaa babake.
Mhm. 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 Ehe.
Sasa hapo pia mimi nikaamini mtoto ni wangu.
Mm. Mtoto ni wako ya.
Na unajua sisi wanaume
Mhm.
tujuage siri ya mtoto wa nani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mtu mwenye anajua ni mama.
Eh,
By February labda ndio anataka kukuuliza. Hiyo story ya kupelekwa Muriuki shule inanimalizia pesa na
Hizo ni za Maina bado.
siwezi enda kwa mother in law empty handed. Kwani siku hizi unaenda Nairobi kila siku? Mhm. Kuna interview inaendelea. Ngoja ngoja ngoja.
Samaritan umeenda wapi?
Ah, ngoja, hebu ngoja kidogo, madam.
Samaritan ni nini?
Mama, hebu shika usome hizi.
Ah ah.
Ngoja.
Wewe lete simu yangu.
Usipigane hapa, msipigane hapa. Hebu kaeni huku, msipigane hapa, msijaribu kupigana hapa please. Hebu msipigane, msipigane.
Hiyo stori ya kupeleka Muriuki shule kumemaliza pesa na siwezi enda kwa mother in law
Hebu kaa chini, kaa chini, madam, kaa chini. Kaa chini. Hebu kaa chini. Kaa chini, we have to read. Ah, hebu hebu acha.
Wewe leta simu yangu.
Wacha.
Mtaona
Mashaitani nini?
Wacha, wacha. Hebu wacha. Wacha, wacha.
mtaona.
Hebu mpatie simu yake.
Eh, mashaitani nini?
Mpatie,
Wewe leta simu yangu.
We, shut up.
wacha kumpiga. Wacheni kumpiga. Hebu kaa huku.
We, we.
Samaritan, leta nichukue simu yangu.
Mpatie simu yake. Mpatie simu yake.
Sina dai malaya. Kwenda wewe. Ndio kwa some simu za malaya wenzako.
Ni nini wewe hata
Eh.
Wacha, wacha kupigana.
pigana.
Ah.
Wewe nimekunyamazia ukaona kama wewe nikasia nipate mpaka malaya mbele ya watu wewe.
Eh.
Beatrice, Beatrice. Wacha.
Ni nini? We. Jinga sana.
Unajua lazima nilipishe.
Wacha, wacha kupigana. Mtoke kwenye studio yangu. Mtoke kwenye studio yangu.
Mbona unajua lazima nikasia huyu.
Wacha, wacha. Msimpige. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Yeah?
Kata director.
Anaona nimemheshimu.
Naomba. Ni hivyo.
Najua ni lazima nilipishe.
Usipigane na yeye. Usipigane, kaa chini. Kaa chini. Huyo hubby ni nani? Huyo hubby ni nani?
Malaya wewe.
Hauna adabu.
Mimi ndio niko na dawa ama wewe ndio?
Msipigane hapa.
Ananiita aje mbele ya mtoto wangu Samaritan?
Msipigane hapa.
Eh?
Tutaki huyo Beatrice ni nani?
Yaani nimekuwa mpole kwa hao watu mpaka wamefika kiwango na
Hebu nyamashisha mdomo. Unafaa kwenda ukifight na malaya wenzako. Hiyo miaka yote umekuwa hapo ukiachilia bwana wako atoke nje.
Huyo hubby mwenye umemsave kama hubby ni nani?
Ah ah. Ni bwanangu.
Na Maina ni nani kwako?
Ni bwanangu.
Naomba tu tafadhali
Ah ah. Yeye alikuwa wapi bwanake akitoka nje? Hiyo ndio swali. Bwanako alikuwa wapi? Bwanako alikuwa wapi ukitoka nje? Akitoka nje? Seli si wewe ndio ulishindwa kumtreat vibaya, vizuri.
na kwani wewe uko na wanaume wangapi?
Kama ulishindwa kumtreat, hebu nyamashisha mdomo.
Uko na wanaume wangapi?
huyo umemsave kama hubby ni nani?
Ni nani?
Ni bwanangu.
Uko na bwana wangapi?
Kwani uko na bwana wangapi?
Uko na bwana wangapi wewe?
Uko na bwana wangapi?
Wacha sasa, wacha. Si Maina alijigamba hapa. Si alitoka kwa hii mlango akiniambia huyu sijui huyu sijui huyu.
Mtu mbaya ulikuwa unawekewa siri uko na mchana wako.
Samaritan. Yeah? Wacha, wacha, wacha huyo mwanaume kimlambe sasa.
Afadhali ungetoa ukufe, mimi nibaki hapo.
Hata sijui namtetea nini by the way.
Mimi
Tafadhali mnaweza toka.
Sijui namtetea nini.
ningependa sana ukufe, hiyo time ulikuwa umerogwa.
Tokeni kwenye studio yangu, tumeona messages.
Ungekufa.
Mpatie simu yake, sijui iko wapi.
Nishampea simu yake.
Hiyo time ungekufa. Nimekwambia hiyo time ungekufa.
Tokeni studio yangu.
Ungekufa tu kidogo hivi nikabaki nikatoa wasichana wako huko nje na baki peke yangu. Ningeridhika sana malaya.
Tafadhali endeni tu. Huyo ni nani mwenye umesave kama hubby? Huyo nani mwenye umesave kama hubby?
Ni bwanangu nimesefu wapi?
Kwani uko na mabwana ngapi?
Sasa naye Samaritan ni nini?
Mimi sitaki tupigana na wewe hapa.
Unajua kwanza ndio umeleta hizi story.
Unataka kupigana na mimi? You want to fight with me?
Wewe ndio umeleta hizi story.
Eh.
kazi hapa pale Murang'a, Kiambu, biashara kidogo kidogo tu hivi.
Mhm. Mhm. Biashara gani? Najua Kirubi ambao tunajua ni wale wewe mko related na Chris Kirubi.
Mi jina tu zilikuja zikagongana.
Aha.
Yeah, I'm not related to
Aha. You are not related to Kirubi anyway.
yes, yeah.
Hata familia zenu hakuna.
Tuna pengine tuiangaliwe huko nyuma kabisa, lakini sijai patana kuwa tuko pamoja na haya Kirubi.
Mhm. Mhm. Okay, the reason ambayo niliweza kukupigia simu is because I wanted to ask you some questions. Na hapa tuko live kwenye TV. Ulifika hapa ukashindwa ni mambo gani zinaendelea hapa. Hapa uanga tunakuwa na mtu wetu wa kamera, kisha tuna set, tukisha set tunauliza watu maswali kulingana na ile story ambayo imeweza kutufikisha mahali kama hapa. Umesema wewe ni mwanabiashara, una deal na nini haswa?
Yeah.
To be specific.
To be specific, mimi naendea vitu Mombasa. Inalingana ni gani iko kwa market.
Mhm. So wewe ni mwanabiashara unaendea vitu Mombasa.
Yeah, kama ni yeah, naendea kwa shamba kulingana na ile kitu iko karibu na iko kwa market kwa saa hiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Yes, siwezi sema specific na deal na tuseme vitu za shamba peke yake.
Mhm.
Yeah.
Sababu Mombasa hata ni karibu nikuulize ni nini unaendea Mombasa labda.
Sasa ile watu wakiimport hizi manguo mzee mzee, hizo mabales unaleta kama chanzi iko mandizi kitokea wanaendea mandizi kwa wingi, machungwa hivyo.
Aha, kutoka nje. Mhm. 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 Mhm.
Hivyo mimi na deal na biashara at least mahali nitapata faida kidogo tu.
Mhm. Ndio hiyo.
Yeah.
Na nimefurahia sana kuweza kutupa nafasi yako. Ulituambia kwamba you're giving us very few minutes tuweze kuongea na wewe, na mimi nikakueleza ya kwamba ndachukua the shortest time possible kuweza kujua.
Mm.
Ningependa kujua, uliniambia kwamba mmejuana na Beatrice kwa muda upi sasa
Well, ni
na unamjua kama nani? Beatrice ni nani kwako?
Beatrice kwangu ni mke wangu ambaye nampenda sana.
Mhm. Mhm.
Alafu nikakuja kuona kwa hii channel yake, nikapata kuna mambo fulani fulani ambayo sikuwa naelewa.
Mhm. Mhm.
Nikaona kama kuna another relationship ambayo sikuwa na habari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Beatrice tulijuana nikifanya kazi Nairobi, mahali nilikuwa nimeweka shop, alikuwa na hook hizi keki keki, akipitia asubuhi anasema Kirubi ni aje?
Mhm. Keki. Mhm. Mhm. Eh, eh.
Namwambia uko na ngapi leo?
Aha.
Namuona ananiletea.
Mhm.
Hapo ndio tulikuja kujuana na Beatrice.
Mhm. Mhm.
Yes.
Na mama yako nilipokutumia zile videos na ukaweza kuniuliza haya mambo ambayo yanafanyika kwenye mitandao, niliweza kujua je, nilikuelezea kwambia kwamba niliweza kukutana na mwanaume ambaye alikuwa anajulikana kama Baba Mary, Baba Mary wakiwa na Mama Mary wanatembea kwenye barabara.
Mm. Mm.
Na nilipokutana na Baba Mary na Mama Mary, niligundua kuna mambo fulani, na tulipofuatilia tukapata kwamba kuna uhusiano wa Baba Mary na mke wako ambaye ni Beatrice, na nilikutumia na ukaniuliza maswali, lakini siwezi yajibu haya maswali yote ambayo uliniuliza. Ningependa kujua wewe na Beatrice mlipokutana ni mafanikio gani ambayo mmeweza kufanya? Ni kuoana katika kanisa ama ndoa yenu mliweza kufanya ndoa ya aina gani?
Hiyo ni swali ngumu kidogo kwa sababu kwanza haikuwa kama tuone.
Mhm,
Ni vile ile biashara ya kuniuzia, service yake ilikuwa mzuri.
mhm,
Kaona hata yeye si mbaya akiwa kwa service kwa nyumba kwangu.
mhm,
Sasa hapo ndio tuliamua tuoane na tukajaliwa na mtoto naitwa Muriuki.
mhm, mhm, mhm,
Sasa hii ile link ulinitumia kashindwa, kwani alipata bwana mwingine.
mhm, mhm,
Alafu yule bwana kwa ile link nilimuona ni kama wanajuana zaidi.
mhm,
Sasa ndio maana nikatafuta namba yako tena, nikakuja ndio nielezee ulipataje hawa watu na ndio tujue kwani kuna shida mahali.
mhm, mhm. Do you know, wakati nilikwambia utakuja kwenye TV, I told these people ilikuwa kitu ngumu sana kuambia unakuja kwenye TV ya Eastern TV.
Mm,
Na wakati uliponipigia kwa mara ya pili, ukaniambia unataka kuniona, nikasema kwamba nitachukua hiyo nafasi kuweza kuinvite kwenye hii station yetu ya Eastern TV.
mm, mm,
Hapa tuko kwenye YouTube, vile tu nilikutumia links kwenye YouTube.
mm,
Hilo ndio jambo ambalo limekuwa na hizo ni mambo ambazo tumekuwa tukifanya kwa muda sasa, kwa muda wa miaka 4 sasa, 4 na nusu, unaona.
mm, mm.
Na hivi sasa ninavyoongea, kuna vitu tu vingi ambavyo vinafanyika, na ningependa kujua, uliniambia kwamba mmekuwa na mafanikio mengi sana mkiwa na mke wako, apart from kuoana na mkapata mtoto. Ni nini vingine mmeweza kufanikiwa pamoja naye?
Kwanza tungerudi nyuma kidogo vile tulionana na Beatrice.
Mhm, mhm,
Wakati tulipendana sasa tuliamua kwenda kwa wazazi wake.
yes.
Kwa according to Beatrice, wakati tulipendana sasa tuliamua kwenda kwa wazazi wake.
Mhm, yes.
Kwa according to the mila ya Kimeru kuna ile miraa nilitishwa kwanza miraa mirefu sana, hiyo ndio ya Mila ya Kimeru.
Mhm, Wewe ni Mmeru? Mhm.
Kuna ile miraa nilitishwa kwanza miraa mirefu sana, hiyo ndio ya mimi si Mmeru, mimi Kikuyu.
Wewe ni Mmeru? Oh, wewe sasa wakati ulienda kununua Una kwa kina Beatrice ukaitishwa miraa.
Nilienda kuna, yeah.
Miraa ni ya nini?
Miraa kwa according to Wameru, unaenda na bunch of miraa, kuna ile specific ya kuenda kuomba harusi. Sasa hiyo nilipeleka na wakanichukua kama sasa mtoto wao wa pili, sababu nishaoa dada ya na wakanikaribisha pale na tukabarikiwa na wazazi. Kwa hivyo kwangu mimi najulikana kwa kina Beatrice kama bwanake.
Bwanake.
Sasa baada ya kuona hiyo linki yako ndio nilishindwa, kwani ilikuwaje? Yenyewe sielewi mimi, sielewi ilikuwaje, akapata bwana mwingine ama ndio maana nimependa kuja hapa at least niwe na clue. Yeah.
Of what is happening.
Yes.
Na sababu ya sisi kuweza kukuita hapa nimeweza kukuelezea, na ningependa niweze kujua kitu moja. Katika maisha yako mkiwa na Beatrice, hujai suspect ya kwamba bibi yako ako na uhusiano na mwanaume mwingine kule nje?
Yeah. Sijai suspect sababu na toka kazi napenda sana kuenda weekends kwa nyumbani kumuona akiona mtoto wetu, lakini wakati nilienda the last weekend sijui ni kama aliona alikuwa na fununu nimepata ile link yako, sikumpata pale
Back to the future. The future is simulate. Bet smarter. Win faster now. Be a winner. Mozzart Bet.
nyumbani. Na ndio maana sasa nikaanza kuwa suspicious. Kwa nini na sijai mkosa kumpata nyumbani.
Kwa hivyo tunavyoongea hivi sasa hayuko nyumbani.
Hayuko nyumbani sasa, mahali hapo hata sijui yenyewe.
Wewe mwenyewe hujui. Aha. Acha nikuulize kitu moja Mr. Kirubi. Wakati tulikuwa na yeye na interview, kuna maneno alitaja, akasema ya kwamba kuna siku aliweza kupoteza tu mtoto. Uliweza kugundua wakati fulani, kuna wakati ashaikuwa na incident tu fulani ukasuspect ya kwamba kuna kitu kimemfanyikia yeye katika maisha yake maybe kuhusu mambo ya watoto?
Okay, mahali anakaa tunakaa huko, tumekondesha huko Machakos. Kuna stairs na ile kuna ule msaidizi wa nyumba, yani caretaker, alikuwa ametengeneza, alikuwa anaosha ile nyumba ile kumop ile sabuni, unajua kuna hii masabuni sasa, sijui alitumia sabuni gani ya kuwa kulinzi vizuri.
Ile kumop.
Sasa bibi yangu alihappen kateleza kidogo na alikuwa mjamzito. Sasa hapo ndio pengine aligongwa, nikampeleka hospitali, alafu akaniambia sasa kosa kosa, alafu nikarudi Nairobi. Sasa baadaye ndio tulikuja kupata tukulusi yule mtoto.
Kwa hivyo ulikuwa aware kwamba mlipoteza. Kwa hivyo mtoto alipotea, mlilose mtoto akiwa mikononi mwako, mikononi mwenu kama familia.
Kwa mkononi mwangu, yeah.
Kwa hivyo you are aware that alipoteza mtoto.
Tukuwa aware, yeah,
Kwa hivyo mngekuwa saizi mngekuwa na watoto wangapi?
wawili, yeah.
Wawili, lakini sasa ni mtoto mmoja. Kwa hivyo hiyo mambo yote wewe ulikuwa unajua. Unajua nilikuwa nafikiria pengine nakuletea udaku ambao pengine huku unajua.
Ah, pale yote nilikuwa najua ya sasa ni vile accident ya pale kutoka juu kuteremka chini pale ndiyo aliteleza hivi kwa bahati mbaya, we lost the baby, yeah.
Na niweze nikuulize, kumekuwa na mvutano mwingi sana sababu huyu mzee ambaye anajulikana kama Kim aliweza ama Baba Mary aliweza kusema kwamba mke pia Beatrice ni mke wake na pia mtoto ni mtoto wake. Wewe ukiangalia ule mtoto unaona kwamba anakaa mtoto wako ama ushaona tofauti zozote? Pengine kuuliza.
Mtoto wetu sasa ako na miaka 6 na maumbile mi naona kama twafanana tena vile tulikaribishwa huko nyumbani baada ya ile baby shower, najua vile wanasema wakati wana ndio wakasema hii anakaa babake masikio, macho anakaa ya babake.
Ehe.
Sasa hapo pia mimi nikaamini mtoto ni wangu, lakini sana sana unajua sisi wanaume
Mtoto ni wako ya.
Tujuage siri ya mtoto wa nani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mtu mwenye anajua ni mama.
Bali anajua ni mama, unaweza sema ni mdogo, lakini kwa sababu pale hakuna DNA huwezi jua kwa hakika, lakini mtoto akiwa grow kabisa ndio unaona karakta zake kama zinafanana zako.
Mama. Mhm. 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 Na kuna vyeti fulani ambavyo mke wako alisema ako na certificate fulani sijui ya nani ya kuhusu mambo ya shamba. Ukienda pale nyumbani ushaipata certificate za shamba za ambayo wewe hauelewi?
Kuna shamba ambayo tulikuwa tunataka kununua wakati tulikuwa Nairobi, tukaenda Kiambu.
Mhm. Mhm.
Bei huko ikakuwa kubwa sana kulingana na zile pesa tulikuwa nazo.
Mhm. Mhm.
Tukafikiria tuende Kajiado na tukaona ni mbali sana kulingana kwa ni mbali sana kulingana kwetu ni Murang'a na kwa kina Beatrice ni Meru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaona tununue karibu, ambao mahali tukitoka nyumbani shamba iko mbali sana.
Mhm. Mhm.
Sasa according ni hizo kuangalia hizo, tukaona pesa inatupeleka Machakos.
Mhm.
Tununue
Machakos.
Sasa mimi ndiye nilikuwa witness, lakini nikaona tukaenda tukapata shamba na tukaona ni mzuri, tukaamua kununua wapi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu nikaona hakuna haja sababu bibi yangu nampenda, shida ikiandikwa jina yangu, tuliandikisha Beatrice kwa ile tulinunua na yeye.
Mhm. Mhm. Shamba yako wewe mwenyewe. Wewe ukatoa pesa, ukapatiana bibi anunue shamba anaandikisha jina lake.
Alikuwa na pesa kidogo pale, mimi nikaongezea ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikakuwa, unajua ukioana hiyo mnakuwa kitu kimoja kama hakuna unafiki pale.
Mhm. Ni kweli. Mhm.
Sasa niliona nikamuongezea ile nyingi, ile kidogo alikuwa nayo tukanisha tukanunua shamba.
Mhm. Mhm.
Na nikaamua tu hata jina hakuna problem, hata akiandikwa jina yake.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo mko na document ya kuonyeshana kwamba mko na shamba, lakini shamba lenyewe limeandikwa jina la nani?
La Beatrice.
La Beatrice. Hivi sasa tunavyoongea, Beatrice ako wapi?
Kwa kusema kweli sasa hii naona nilipitia nyumbani sikumpata.
Mhm. Mhm. Kule Machakos.
Yeah.
Mhm.
Na ndio wakati nilitumia hiyo link ndio nilikupigia simu mara ya pili.
Mhm.
Ndio nifuate. Sasa niliona kuna kitu pale, ndio nifuatilie haya.
Mhm. Mhm.
Hii link inakaa ya yule bibi yangu na mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, mbona sikumpata bibi yangu pale?
Mhm. Mhm.
Sasa ndio maana nikakukujia, ndio nijue at least niwe kwa uwazi.
Mhm.
Yeah, ile mambo yeah.
Ujue kile ambacho kinaendelea. Na ukiangalia vizuri una suspect Beatrice alienda wapi?
Sasa ninaanza kushuku kama mwanaume yule nimeona yule kwa ile link, lazima pengine hivyo hiyo nitumia sasa anaweza kuwa wapi?
Mm. Mm. Mhm.
Kwa huyo bwana nilimpata wapi kwa hiyo link yako, kwa hiyo channel yako.
Mhm.
Yeah.
Na wakati uliona ile link, wakati nikutumia na nikakuuliza maswali, ulipigia Beatrice pengine mjaribu kuongea?
Ilikuja too late kwa sababu nilikuwa nataka, unajua hiyo sio kitu ya kuongea kwa simu.
Mm. Ni kweli.
Ilibidi ni take time, niwaze, niwazue.
Mm. Mhm.
Kama unajua kuna vitu zingine za kupataga unapata sio real, uamini.
Mhm. Mhm.
Alafu unajiwazua unaona hapana, kuna lazima kuwe na kitu.
Mm. Mhm.
Sasa nilitaka nikienda nyumbani kwanza tuongee, alafu nipate kama kuna shida, alafu sasa nimuelezee mambo ya hiyo, anielezee ni nini inaendelea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sikupata hiyo chance, ndio maana nilienda pale nikamkosa.
Ah. Mhm. Na una suspect anaweza kuwa ako wapi? Umesema
Kulingana sasa na link kumkosa pale, nafikiria anaweza kuwa kwa hiyo bwana mwingine bwana,
Mhm. Mhm. Na ujui kwa huyo bwana wewe.
sijui kwa bwana huyo bwana mwingine.
Mhm. Unajua Mr. Kirubi, kuna mambo mingi ambayo yanaendelea na mimi Beatrice amekuwa akinisikiza, tumekuja hapa tukaangalia kwenye simu, hapo ndio nilikupata na nilipokuita mi nafurahia sababu kuna heshima ambayo wewe mwenyewe uko nayo, ulitumia ukaweza kukuja hapa tukakuwa tukiongea na wewe, na mimi sijaona wewe ukiwa mzee mbaya. Who do you blame? Mke wako ukimwangalia unaona ndio ni kama Hii ujanja yote imetoka kwake ama kuna mtu ambaye amemuincite katika haya mambo yote?
Kulingana na ile biashara yake, kwa sababu bado tuliona tulipeleke pale Machakos, lakini atulie badala ile kuhuku ile alikuwa na huku Nairobi. Inaweza mvutia kwa mtu mwingine, unaona, najua si ni mtu akuja, pengine huyo alionana na yeye ni mtu anaonana kila siku. Tena wamama ni very weak, wana hawadecide haraka, wana confuse na mambo ya hii dunia haraka sana.
Yes.
Pengine hapo hivyo ndivyo ilienda.
Kwa hivyo umesema wewe mtoto ni wako,
Mtoto ni na hakika wangu.
ni wako. Muriuki, jina Muriuki ni kwa nini mkamuita Muriuki na wewe umetoka Kiambu?
Muriuki.
Wewe umetuambia umetoka Kiambu.
Oh, tulimname baada ya tulimname kwa baba yangu. Muriuki ni baba yangu. Yes.
Muriuki ni your father.
Yes, he's my father.
Wewe ni Mmeru ama wewe ni Mkikuyu?
Mimi Mkikuyu.
Na kwa nini Muriuki?
Muriuki, according to Kikuyu, ukabila Kikuyu, the first child unamname either kwa madhe ama kwa baba.
Sitaki kupush sana, sitaki kujua mambo yako mengi sana. Mi mwenyewe ndaweza kufuatilia hizi maneno zote.